Tuangazie mengine. Watoto wenye ulemavu katika eneo la Lukorto, kaunti ya Samburu, sasa watanufaika kwa mazingira bora ya masomo baada ya hazina ya kitaifa ya watu wenye ulemavu nchini kukamilisha ujenzi wa madarasa mapya yaliyojengwa kukidhi mahitaji yao. Geoffrey Ondieki na taarifa kamili.
Ujenzi wa madarasa haya unalenga kuimarisha elimu jumuishi kwa kuwapa watoto wenye ulemavu fursa sawa ya kusoma katika mazingira salama. Hazina ya Taifa ya Watu wenye Ulemavu nchini imeeleza kuwa mradi huu ni sehemu ya juhudi zake za kuimarisha miundombinu ya elimu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum kote nchini ili kuhakikisha wanapata elimu yenye usawa na ubora.
This is a big boost to the children with special needs in this county. And so what we can do is urge all the parents, and more so those who have got children with special needs. Sometimes it's a bit difficult to admit it, but these days there's no need of feeling ashamed or feeling that is a burden to you. The government, alongside many other institutions and many other partners, have come forward to make life easier for them.
Wazazi na walimu wa eneo la Nkroto wamepokea hatua hii kwa furaha, wakieleza kuwa madarasa haya yataboresha mazingira ya ufunzaji na kuwapa watoto wenye ulemavu nafasi bora ya kufikia ndoto zao za kielimu.
These learners have been experiencing a lot back from where they are from or homes to the school. They are coming from humble ground, and the infrastructure in our schools is not also conducive. And we wanted to thank and appreciate the National Fund for Disabled of Kenya for coming in to support.
Na wazazi wote tunafurahi kwa hiyo jambo mzuri ambaye NFDK ametutendea.
Geoffrey Ondieki, TV47.
Shukran sana Geoffrey Ondieki kwa taarifa hii.